Subiri, subiri, usiondoke. Hivyo ulishawahi jiuliza tangia dunia ianze ni yapi mauaji ya mwanzo yaliyofanikiwa kutokea? Ukija katika Qur'ani katika Suratul Maida aya ya 27 hadi ya 31, matukio haya utayakuta. Nabii Adam na mkewe Bi Hawa walifanikiwa kupata vizazi kwa vizazi. Moja kati ya vizazi vyao vya mwanzo vilikuwa ni Kabili ambaye ni mkulima na Habili ambaye ni mchungaji. Hivyo Nabii Adam alikuwa ni mtume wa Allah na ni mtume wa mwanzo tokea dunia kuanzishwa. Hivyo je, unataka kujua ni vipi alipata utume wake? Tutaelezea hapo mbele. Hivyo Kabili alizaliwa pacha na mwenzake ni wa kike, na Habili alizaliwa pacha na mwenzake ni wa kike. Muda wao wa kuoa ulishafika kama Nabii Adam alivyoamrishwa na Mola wake. Kabili anatakiwa kumuoa pacha wa Habili na Habili anatakiwa kumuoa dada wa Kabili, lakini Kabili alikataa katakata kwa sababu dada wa Habili alikuwa sio mzuri kuliko dada wake, hivyo anataka kumuoa dada yake. Sasa Nabii Adam baada ya kusikia mlolongo huo aliamrishwa na Mola wake kuwaamuru wote hao watoe sadaka. Hivyo Kabil alitoa chakula duni katika ukulima wake, yani alitoa mazao duni ambayo alitoa kama sadaka. Na Kabil alitafuta mfugaji, alitafuta kondoo mzuri sana, yani katika uchungaji wake alitafuta uchunga mzuri na kutoa sadaka kama walivyoamrishwa kwamba waupeleke mlimani, kuna sehemu sijui, yani in short nitakuja kuelezea mbele huko. Hivyo sasa Mungu akakubali sadaka ya Habil kwa sababu ni nzuri na kutokana na nia yake ni safi. Hivyo Habil anapaswa kumuoa dada wa Kabil. Hivyo sasa Kabil pia aliendelea kubisha kata kata na kumwambia na kumtishia kaka yake vibaya. Hivyo unataka kujua ni kipi kiliendelea? Tafadhali kama hujanifollow ni follow ili kupata mwendelezo wake.